Happy Sabbath wapenzi watazamaji popote mlipo, karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Ninataka tuweze kuzamia kwenye ulingo wa siasa ili tuweze kupashana yale ambayo yanatendeka katika taifa letu la Kenya, haswa kipindi ambapo tunaona kwamba Gachagua mswada wa kuweza kumuondoa mamlakani umeweza ama unatarajiwa kuwasilishwa bungeni wiki ijayo, kipindi ambapo William Ruto na yeye anataka kuweza kusuka kikosi chake kuhakikisha kwamba uchaguzi ujao maybe anashinda kiti cha urais kwa duru ya pili. Nina furaha na nimeweza kutabasamu ndani ya roho kwa kile ambacho nimeweza kuona ndugu zetu kutoka upande wa Mount Kenya wanakifanya kwenye mitandao ya kijamii. Ndugu zetu na dada zetu kutoka upande wa Mount Kenya wamegundua kwamba William Ruto tricked them during the 2022 general election, akaweza kuwadanganya wakampigia kura. Sasa hivi ameanza kuonyesha madharau kwa kutaka kumuimpeach Gachagua, kwa kutaka kutenga eneo la Mlima Kenya. Na nielewa wapenzi watazamaji. So ndugu hawa na dada zangu kutoka upande wa Mlima Kenya wameanza kufunzana game plan ya William Ruto, jinsi ambavyo ameweza kupanga kumuondoa Gachagua mamlakani, jinsi ambavyo ameweza kupanga kumng'oa Gachagua kutoka kuwa kiongozi wa Mlima Kenya. Unanielewa wapenzi watazamaji? Ha? Sasa kitu ambacho kilicho, wewe tulia tu nikupashe. Inasemekana kwamba kuna ndugu yetu ambaye ni wakili lawyer ambaye ni Mr. Chege Majuis, ambaye vilevile ni mchambuzi wa siasa, anasema kwamba kulingana na insiders, unajua insiders, those are your trusted information leaks. Wameweza kumwambia hivi. Kwanza hii video aliweza kuiunda last week. Mimi ndio nimeweza kupata ndugu zetu wakiendelea kudiscuss upande wa mitandao ya kijamii. Aliweza kuambia kwamba aliambiwa last week kwamba katika mkutano wa Mount Kenya ambapo wabunge 48 waliweza kuelewana Rigathi Gachagua aweze kung'olewa kama Mount Kenya Kingpin na kisha Kithure Kindiki aweze kutangazwa kwamba yeye ni Mount Kenya Kingpin, the new Mount Kenya Kingpin. It has an hidden agenda, na pesa ziliweza kupeanwa ili zoezi hilo liweze kufanyika. Pesa kama vile za kuweza kumobilize wale watu ambao watamshangilia Kindiki, pesa kama vile za kuweza kuhakikisha kwamba wazee wa Njuri Ncheke wanajitokeza kumtangaza Kithure Kindiki kama kiongozi wa Mlima Kenya. Then the genesis of this ilianzia pale ambapo Ruto aliweza kugundua kwamba Kithure Kindiki, yani Rigathi Gachagua, analipenda eneo lake la Mlima Kenya sana, the way William Ruto anapenda Rift Valley sana, na akagundua kwamba Rigathi Gachagua maybe in future ataenda kugombea kiti cha urais, na kabla hajaweza kuuliza kiti cha urais lazima nyumbani kwake Mount Kenya waweze kumkubali, na kabla Mount Kenya hawajaweza kumkubali lazima waweze kumuuliza, wewe kipindi ambapo ulikuwa deputy president uliweza kusaidia eneo hili la Mount Kenya likashinda ama likapata miradi kivipi? Unanielewa mpaka hapo? Wakagundua kwamba Gachagua amekuwa kipush miradi ya Uhuru Kenyatta iweze kukamilika ambayo iliweza kukwamia njiani, ya Uhuru Kenyatta na William Ruto iweze kukwamia, yani iweze kukamilika ile ambayo iliweza kukwamia njiani. Na Kimani Ichungwah na Mwangi Kiunjuri na wengine hawataki Rigathi Gachagua aweze kupata credit because hii miradi ya Mount Kenya ambayo iliweza kukwama ikikamilika, yule ambaye atasifiwa ni Gachagua kwa kuweza kusukuma hii miradi iweze kupatikana. Sasa hawa wabunge wakapewa muda waende waketi wapige hesabu hiyo miradi yote ambayo imeweza kukwama kutoka upande wa Mlima Kenya itachukua kiasi kipi cha hela Kutoka hapo waweze kumchagua yule ambaye wanahisi kwamba watamtangaza aanze kusukuma miradi kutoka upande wa Mlima Kenya, William Ruto aweze kuwapea. These 48 MPs, slaves of William Ruto, wakaenda wakapiga hesabu wakapata ni 23 billion ambazo zinahitajika ili waweze kumaliza miradi ya Uhuru Kenyatta. Wakamwambia William Ruto. William Ruto akakimbia China akakopa 40 billion. Na nielewe wapenzi watazamaji, kipindi ambapo aliweza kukopa 40 billion, 23 billion will be going direct to Mount Kenya. Sasa hawa wabunge 48 kutoka upande wa Mlima Kenya wakaelewana kwamba watamchagua Kithure Kindiki kama msemaji wa Mlima Kenya, kama yule ambaye atakuwa anasukuma Mlima Kenya iweze kupata maendeleo, ili ile miradi ambayo Uhuru Kenyatta aliweza kuachia njiani ikikamilika, watasema kwamba Kithure Kindiki ndiye aliweza kuleta ile miradi. But Rigathi Gachagua akajua hiyo game plan yao mapema, akaanza kuitengua mapema, and this was the plan.
Guys, nikiwaambia hii story museme nibarikiwe, and pin this story so that in 1.5 years or 2 years you will come to know that Majuis does not just speak. He do a lot of research before he comes to you to tell you this information. Now, the reason unasikia hii makelele yote ya Kindiki, Kindiki, Kindiki Mount Kenya, this is the plan. So Ruto was going to China. Alipokuwa anaenda China, alikuwa anaenda kukopa 30 billion. 30 billion. So akaita the 48 slaves of Ruto, hawa Kenya Kwisha wenye uliona wakisema about Kindiki. Akauliza, now because I know the whole country will vote me out, what do you think I can do to gain trust in Mount Kenya? Akaambiwa, now complete, even if you'll do nothing else, complete Uhuru projects in Mount Kenya. Akawatuma, you know that those 48 slaves waende wafanye budget ni ya pesa ngapi. I do a lot of research. Wakakuja wakamwambia it is 23 billion. Now Ruto akawaambia he cannot be able out of that billion kupeana just like that 23 billion to Mount Kenya alone ndio zimalize zile project za Uhuru zote zenye zimekwama. But akawaambia atenda ajaribu apush hiyo loan itoke 30 billion iende mpaka 40 billion. And that's what he did. Akawaambia in case apewe 40 billion, he will dedicate the 23 billion to Mount Kenya region wamalize zile project zote za Uhuru. Now the question was this: kama hizo project zitamalizwa, watasema nani amesukuma? And they said they can't allow waseme ati ni Gachagua amesukuma hizo project. Lazima waseme ni Kindiki amepush those projects. That's why you are seeing these people so confident that Kindiki atakubalika Mount Kenya, even the 48 MPs, because they gave him the Mau Mau, they give him the Kenol Marua, they give him some feeder roads in Mount Kenya, dams and everything. Na hizo ndio wanataka zikianza hivi, in case zianze, utakuwa unaona Kindiki akienda kuinspect those projects, ati ni yeye anazisukuma. That is the plan. Then the next, the rest, the 17 billion, wakaambiwa hiyo 17 billion kila mtu kuna pesa atapewa directly from Ruto za kumake sure wamefanya campaign mashinani kabisa, wakiambiaga watu about hizo project za Uhuru zinamalizwa na mtu mwenye anasukuma ni Kindiki. Do you know the reason Ruto wants Kindiki? Because Ruto thinks he can be able to get it for the second term. And if he can be able to get it for the second term, no one can ask him a question. Kindiki ni mtu wa yes sir, yes sir, hakuna. But Gachagua cannot be a yes sir person. In fact, the reason why Ruto and Gachagua are fighting is not because of development. No, ni kugawana ile pesa. Because Ruto thought that he will be taking, like akiuza Adani Airport, he can be taking 250 billion. Yeye anachukua maybe 200 billion, then anapea Gachagua maybe 1 billion. Hapana, Gachagua anataka kama mnauza Adani, because both are equal, hapo mnajua venye anasema, those both are equal, bad guys. Kama mnauza Adani Airport 250 billion, Gachagua anataka mnagawana nusu nusu. That is the only fight they are having. The formula of sharing the route. That's the only problem they're having with Gachagua. And even Ruto knows that even if he comes 2027 back, he will not have a comfortable time again with Gachagua. Because kama watauza KICC, wauze maybe 38 billion. Gachagua anataka 19 billion na Ruto achukue 19 billion. Na Ruto does not want that. There's a guy in Jacaranda akiongea, alisema mfanye mistake kidogo hivi, Kidogo hivi mrudishe Ruto 2027, mutakuwa. And that is the plan. And the people he only knows anaweza wakoroga mind, sijui amalize project za Uhuru, sijui Mau Mau, sijui afanye nini project zote za Uhuru, then awambie ni Kindiki amesukuma. He only know the only person he can be able to accomplish what he wants after 2027 with ni Kindiki, because he's a yes sir person. He cannot fight for anything, he can stand for nothing. That is the game. So mkiona hizo vitu zimeanza kutengenezwa, alafu muone sijui Kindiki amevaa ma helmet anaenda kuinspect, it's a big big game. Ruto hizo pesa anataka tu kuleta tu Mount Kenya and make sure ni amuya maiyo, ni amuya maiyo mumucokie. Tiga uguo mwiyugithagia, wacha hivyo venye unaona Wamuchomba akisema like at 400 officers from Mount Kenya, all of them have been sent home. Mutarijua jiji. Mujaribu mkue tricked again this time round na this guy called Ruto. Wallahi mtarijua after 27, mtarijua jiji. Just wait for those projects. Alafu uone Kindiki on the roads akiwaambia, oh, he's the new Kibaki, he's the new Uhuru, he's development minded, but ni game imewekwa kwa meza. Hizo pesa hata hazipelekwi Rift Valley, hazipelekwi Western, hazipelekwi Nyanza, hazipelekwi mahali ingine, zote zimalize tu project za Uhuru. That was the plan that was laid out before you saw the 48 slaves giving out the statement. Pin this message.
Umeweza kumsikiliza huyo wakili jinsi ambavyo anaeleza jinsi ambavyo mambo yalikuwa yamepangwa. Yaani William Ruto hamtakii naibu wake mema. At least unajua William Ruto, Uhuru Kenyatta aliweza kumwachia nafasi akafungua miradi kote nchini. William Ruto alikuwa anaenda anafungua miradi, anapiga kampeni. So William Ruto hataki kuachia Gachagua na yeye aweze kufanya kazi yake. Wanataka Kithure Kindiki aweze kupata credit. Nanielewa? Hizi ni kura za mwaka 2027 zimeweza kupangwa. Wabunge hawa kutoka upande wa Mlima Kenya walikuwa wameshindwa kufanya kazi. Ground imeweza kuwakataa because wamerelax, hawataki kufanya kazi. Wameenda bungeni wanamsikiliza William Ruto badala ya kufanya kazi, badala ya kuweza kuwatetea kule bungeni wanamtetea William Ruto. Kama kwa mfano ile siku ambayo waliweza kupitisha mswada wa bajeti wa mwaka 2024/25 licha ya wananchi kuweza kukataa huo mswada wa bajeti. Na nielewa wapenzi watazamaji, nataka uweze kunifuata polepole uweze kuelewa. Sasa baada ya ule mswada wa bajeti, Gachagua akaweza kuambia wananchi, yani akaweza kuambia wanasiasa kwamba wasikilize kile ambacho ground inasema. Yale maneno ya Gachagua kuweza kuambia wasikilize ground hayakuweza kukaa vizuri na hawa viongozi. Wakasema hivi, Gachagua has started inciting the Mount Kenya residents against them. So wakasema hivi, watamchagua Kindiki awe msemaji wao, ndiposa ground isiwakatae, na Kindiki aende kutafuta miradi. Endapo hiyo miradi itafanyika imalizike, 2027 itakuwa wao rahisi kuweza kurudishwa bungeni. This was a game plan. Na kulingana na jinsi ambavyo Chege Majuis ameweza kutueleza wapenzi watazamaji, kwamba walikuwa wamepanga kwamba Gachagua aondolewe kuwa kingpin wa Mount Kenya, then pesa zipeanwe kuelekea Mlima Kenya, wananchi waendelee kudance, waendelee kuimba Kithure Kindiki peke yake, Kithure Kindiki kitio. Unajua kitio kwa Kikale wanamaanisha kwamba peke yake. Kithure Kindiki wiki hii, I think ilikuwa kama si Monday ni Tuesday, hii wiki ambayo inaisha, alikuwa upande wa Mlima Kenya, na Kithure akaanza kufungua barabara jinsi ambavyo Chege Majuis alikuwa ameunda kanda hii last week. Msikilize tena.
Mnajua mimi ni mtu ya usalama na kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nchi yetu iko salama, mambo ya serikali inaenda sawa sawa. Hiyo mambo ingine tutaongea wakati huo ukifika. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana, napenda vile mmekaa kwa amani, napenda vile mmetupokea hapa. That is how people stay. You stay in unity. When a project like this comes, you must embrace it. Mradi kama huu ukikuja, ujue ya kwamba hii barabara haijengwi mbali, inajengwa hapa. Faida ni sisi tutapata. Mmepokea maafisa wa serikali vizuri, mmepokea viongozi wenu wazuri.
Na mimi tukiendelea hivyo, wakati Mheshimiwa Rais atakuja kuomba kura siku hiyo, barabara hii itakuwa imekamilika, chuo cha KMTC itakuwa imekamilika, chuo cha TVET itakuwa ikamilika, kazi yake itakuwa rahisi. Lakini tukipiga kelele, tukianza kusozana, maendeleo itaenda kwa wale watu wako mbali na sisi tuko hapa tuwachwe nyuma. Kwa hivyo nataka tukae hivyo, hiyo mambo ingine tutaongea tukienda huko mbele. Nawashukuru sana.
Simesikia juzi mwingine anasema ati kuna watu wamezoea uongo na yeye ndiye mwenye kusema ukweli. Wewe unasema ndio wa kusema ukweli, and you are the master of deceit and the master of political conmanship. We want to tell you today we are focused on the job the people of Kenya gave us to deliver on the projects that had stalled, and we shall deliver. Tuendelee ama tusiendelee? Ni tutigane na siasa.
Ninasikia mpaka pesa zimeweza kupeanwa kuelekea ground, wananchi wakusanywe, wapewe vitambaa, wapewe nguo ambazo zimeweza kuandikwa Kindiki tosha, Kindiki tuko na wewe, Kindiki wewe ni kiongozi siku zote. Just imagine tunatoka hapa nchini Kenya tunaenda kukopa mikopo kutoka upande wa China. Hiyo mikopo kidogo inaenda kwa miradi, kidogo inaingia kwa mifuko ya wanasiasa, kidogo inafanya nini? Kampeni. Ulimsikia Chege Majuiza akieleza aje? Wanasiasa watapewa pesa zao, kina Kimani Ichungwah. Hii kelele ambayo Kimani Ichungwah anapiga hapa hivi kukosanisha watu ni pesa ambazo atapewa. Yeye amechotewa zake ambazo atakula na watoto wake nyumbani. Na wale ambao wanadance kwenye mikutano wamepewa 200, 300. Kama hawa ambao hii leo Jumamosi wanaendelea kudance upande wa Meru County. So ladies and gentlemen, joto la kisiasa likizidi kupanda hapa nchini, sisi ndio tunaumia. Umeona William Ruto anazidi kumpangia Gachagua, na Gachagua na yeye ameweza kugundua kile ambacho kinazidi kupangwa. Kwa hivyo kile ambacho ameweza kuamua Gachagua na yeye amesema kwamba kuanzia wiki ijayo ataendelea ama ataanza michakato ama rallies za kuzungumza na wafuasi wake, aweze kuwaeleza kile ambacho kinaendelea ndani ya serikali, na automatically Gachagua atawaeleza hichi ambacho nimeweza kuwaambia. You know, Gachagua is not a pushover. William Ruto wants a person who is a soft-spoken person. Hataki yule mtu ambaye wanapingana. Yesterday, kipindi ambapo Gachagua alikuwa anafanya mahojiano on Friday na Citizen TV, niliweza kusikia Sam Gituku akimuuliza, je, maoni yako Gachagua ni yepi kuhusiana na hili sokomoko ambalo linaendelea hapa nchini la uwanja wa ndege wa JKIA kuuzwa kuelekea upande wa India. Gachagua akasema hivi, Kipchumba Murkomen kipindi ambapo alikuwa waziri wa uchukuzi alikuja katika kamati ya mawaziri akawaambia saini kitu hapa, wakasaini. Kutoka hapo hawajui ni nani ambaye anafanya kazi katika uwanja wa ndege, hawajui ni nani ambaye aliweza kupewa uwanja wa ndege. Wao kitu ambacho wanajua, mtu kama yeye kitu ambacho anajua JKIA itaundwa, lakini hajui iwapo JKIA itakodishwa kuelekea India for 30 good years. Kumaanisha kuna vitu ambavyo wanamficha. Because now they have known that Gachagua is not a pushover. Hawataki aweze kukaa pale.
Because mfano kama William Ruto atakuwa anataka kitu fulani, kufanya kitu fulani, Gachagua asipokubali William Ruto hatafanya. Na Kindiki ni soft spoken person. Kindiki ataweza kukubali chochote kile ambacho William Ruto anakifanya. So that is the reason as to why they want to impeach Gachagua. They want to dethrone Gachagua from Mount Kenya kingpinship so that William Ruto can do anything he wants. Ladies and gentlemen, watu wangu wa Mlima Kenya, unajua hichi kituo kimebeba almost 20,000 from Mount Kenya people. Almost 20,000. Watu wangu wa Mount Kenya, tafadhali, tafadhali, raundi hii msidanganywe. Ona mlidanganywa 2022, sasa hivi William Ruto anatukamua Wakenya wote. Hata nyinyi ambao mliweza kumpigia kura anawakamua. Angalia Marikiti. William Ruto hana vigezo. Angalia Marikiti, traders wanafukuzwa. William Ruto hana qualities za kuwa good leader. Kazi hakuna. Taxes ameongeza. Kuzurura namba 1. Sasa hivi yuko Amerika. Baada ya kuzurura 2027 itafika, aweza kuambia kwamba niongeze miaka mingine 5 niwafanyie kazi. Miaka gani ambayo mtamuongeza 5 kipindi ambapo alikuwa mamlakani? Kwa miaka 5 hakufanya kitu. Kazi ilikuwa ni kukopa, kazi ilikuwa ni pesa kupotea. What is your take? Watu wangu wa Mlima Kenya, asante kwa kunisikiliza. Fuata ujumbe huu na mtafaidika.